Habari ni za leo. Kwa majina naitwa Halima Kasim, ni daktari wa watoto hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Wiki hii ni wiki ya watoto njiti au prematurity, na kilele cha siku hii ni tarehe 17 mwezi Novemba 2023. Leo napenda kufundisha ama kukumbushana kuhusu unyonyeshaji. Unyonyeshaji au kwa neno la kitaalamu breastfeeding, hii ni namna ya kumpa maziwa mtoto kupitia kwenye ziwa la mama. Ni mdomo na ziwa, anapata maziwa kwa kunyonya ziwa moja kwa moja. Maziwa ya mama yana umuhimu mkubwa sana, na hiki kitendo cha unyonyeshaji au breastfeeding pia kina manufaa makubwa kwa mama na kwa mtoto. Kwanza tukianza kwenye maziwa. Maziwa ya mama yana virutubisho vingi na yana faida nyingi. Kwanza kabisa yanaleta ukaribu kati ya mama na mtoto, lakini kingine yanafanya ukaribu wa mama na mtoto unachangia mama kutuliza akili yake na kuweza kutengeneza maziwa mengi zaidi ambayo ni chakula bora kwa mtoto. Vile vile maziwa haya yana virutubisho, protini, madini, kwa kifupi ni balanced ama ni mlo kamili kwa mtoto. Maziwa ya mama yana aina tofauti au kulingana na stage. Ya kwanza kuna yale maziwa ya kwanza kabisa mara tu mama anapojifungua katika ile wiki ya kwanza au tunaita colostrum. Haya maziwa ni ya njano mazito, yana kinga na virutubisho muhimu kwa mtoto. Lakini katika wiki ya pili tunapata aina nyingine ya maziwa ambayo pia yanakuwa kidogo yana umajimaji, ambayo yana protini nyingi ya kutosha na maji na lishe bora kwa mtoto. Lakini vile vile kuna tunaita premature milk au maziwa kwa yule mama ambaye amejifungua mtoto wake bado hajakamilika. Haya ni maziwa muhimu na yana virutubisho vilivyoongezeka hasa kwa kumfaidisha huyu mtoto njiti ili aweze kukua vizuri. Lakini kuna maziwa ya mwisho au tunaita hind milk. Hind milk haya ni kuanzia wiki ya 3 kuendelea mbele, ambapo maziwa haya yanakuwa mwanzo yana maji mengi, alafu mwisho haya maziwa yana chakula ambacho mtoto anakipata kwa kuweza kumtosheleza na mafuta pia. Hivyo ni muhimu wakati wa kumnyonyesha mtoto huyu tuhakikishe basi anapata yale maziwa katika hizi steji zote. Yale maziwa ya mama yana umuhimu wake, na usimwage, hasa yale maziwa ya kwanza tunayaona ya njano mazito, wengine wanasema maziwa machafu. Hapana, yale ni maziwa muhimu sana ambayo yana umuhimu kwa mtoto ule kwa ajili ya kinga zake na virutubisho muhimu kulingana na umri wake, na hayamwagi kabisa. Na mtoto anaponyonya tuhakikishe basi, especially kuanzia hizi wiki ya 3, kwa yale maziwa ambayo mengi mwanzo yanakuwa ni maji, alafu mwisho ndio kinakuja chakula na mafuta. Tuhakikishe huyu mtoto ananyonya isipungue nusu saa ili aweze kupata mlo kamili kwa ajili yake, na mnyonye ziwa moja mpaka alimalize ndipo amie lingine, kwani atakaponyonya ziwa moja alafu kabla hajalimaliza hajaisha ukamhamishia kwingine, maana yake huku kwingine atarudi tena kwenye maji badala ya kupata kile chakula ambacho kinatarajiwa kwa ajili ya kumjenga na kumkuza mwili wake. Nini faida za maziwa? Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, cha kwanza kabisa ni kinga ya mwili. Kinga hii ya mwili itamfanya mtoto aweze kujikinga na maradhi ya kifua ama nimonia. Mtoto huyu hasa yule mdogo na hasa njiti aweze kujikinga na matatizo ya tumbo, kwa kitaalamu tunasema necrotizing enterocolitis. Na vile vile huko baadaye atajikinga kupata na kisukari, late onset diabetic, lakini vile vile kumkinga mtoto kupata unene uliopitiliza, Itamkinga mtoto na maradhi ya tumbo na infections za mara kwa mara, lakini pia kuharisha, matatizo ya tumbo na kumfanya mtoto aweze kukua vizuri. Hiyo ni upande wa kinga yake. Na vile vile maziwa ya mama kama tulivyosema, ni chakula kilicho kamili na kinaweza kinamjenga mtoto mwili wake na aweze kukua kulingana na alivyotarajiwa kama chakula kile. Maziwa ya mama yanamsaidia mtoto kumwepusha na, kwanza yako tayari, faida zake, hayahitaji maandalizi ya ziada na ni masafi na ni salama, kwa maana hayahitaji kuwekeka mahali ama kuhofia kuweza kupata infection kwa kuto kuandaa maziwa haya vizuri. Lakini kingine pia ni maziwa rahisi ambayo hayana gharama yoyote kubwa, kama vile ambavyo tutatumia maziwa mengine ya formula ambayo lazima tugharimike na gharama yake ni kubwa. Kingine kama nilivyotangulia hapo awali, yanaongeza mapenzi kati ya mama na mtoto, na vile vile kwa upande wa mama sasa yanamsaidia mama kumpunguza unyonyeshaji unasaidia kupunguza na kensa mbalimbali za kina mama, lakini pia inamsaidia kuwa karibu na mtoto na kuongeza mapenzi na mtoto, na vile vile ni njia ya birth control ama uzazi wa mpango. Kuna wengi ambao wananyonyesha hapati siku zake mpaka pale atakapoacha kunyonyesha. Muda gani basi mama anatakiwa aanze kunyonyesha? Mama anatakiwa aanze kunyonyesha mtoto wake ndani ya lisali moja toka mtoto anapozaliwa, na atamnyonyesha mtoto wake bila kumpa kitu chochote ndani ya miezi 6. Kwa kufanya hivi utamsaidia mtoto kupata lishe bora, lakini vile vile kinga ya maradhi mengi mbalimbali na kumpunguzia allergy mbalimbali na maradhi yatokanayo na utayarishaji wa chakula, hasa hayo maziwa kama vile kuharisha, na kumpunguzia kama nilivyosema unene kupita kiasi, obesity, kumpunguzia allergy kama vile asthma, lakini riski ya kupata kisukari huko baadaye. Na mama huyu anayenyonyesha mtoto pia itampunguzia na kensa ya maziwa, kensa ya via vya uzazi na vile vile kisukari pamoja na shinikizo la damu. Mama huyu sasa atampaje mtoto wake maziwa na nini ambavyo vinaweza vikamfanya aendelee kumpa mtoto wake maziwa ndani ya miezi 6? Kuna wamama ambao wako nyumbani, anaweza akaendelea kumnyonyesha ana kwa ana mtoto wake kila baada ya masaa 3 kwa muda mpaka mtoto anapofikia miezi 6. Lakini kwa wale ambao wanaanza kazi kuanzia miezi 4, kama ilivyo sheria ya nchi yetu inawalazimu waende kazini, pamoja na kwamba watarudi mapema kunyonyesha. Inapaswa basi tujifunze jinsi ya kuhifadhi maziwa kwa watoto ili waweze kupata maziwa hata pale mama ambapo hayupo. Mama akamue na aweze kuyahifadhi kwenye friji ama nje ya friji. Nje ya friji maziwa haya yanaweza kuwa vizuri ndani ya masaa 6 mpaka 8. Na ndani ya friji katika nyuzi joto 40 yanaweza yakakaa masaa 24. Lakini ndani ya deep freezer yana uwezo kuanzia digrii 2 yanaweza kukaa mpaka mwaka mzima. Tunasema kuanzia miezi 3 mpaka mwaka mzima anaweza kuyatunza na yakawa vizuri. Ila basi endapo tutayatoa maziwa haya kwenye freezer na kuyayeyusha, tusiyarudishe tena kwenye freezer na tuhakikishe yananywewa yaishe. Kingine muhimu sana, namna ya kumpa mtoto maziwa haya yaliyohifadhika. Utayaacha yayeyuke na mara baada ya hapo yaondoke tu ule ubaridi zaidi wa friji na mtoto anaweza kutumia. Mtoto hatakiwi kupewa maziwa ambayo yanapashwa yawe ya moto, sababu tutaondoa ubora wa maziwa. Tukija kuangalia ziwa la mama sio la moto kama iko juani, lina joto lile la kawaida La mwili ambayo ndio maziwa haya yapo na mtoto anayanywa. Kwa hiyo pia ni salama kwa kumpa mtoto maziwa hayo zaidi ya kuyachemsha tena au kuyapa joto zaidi, na unaweza ukaharibu virutubisho vilivyomo kwenye maziwa. Ni vitu gani basi vya au mama ni wakati gani anaambiwa asinyonyeshe mtoto? Ni pale tu atakapokuwa anatumia dawa ambazo zitamdhuru mtoto moja kwa moja, na atapata maelekezo hayo kwa daktari. Kwa hiyo mama asitumie dawa mwenyewe kwa kujichagulia mwenyewe bila kupata ushauri wa daktari. Na dawa nyingine zinapita moja kwa moja kwenye maziwa, lakini hazina athari yote kubwa, na kama hazijaandikwa kutozuia, basi mama anaweza kutumia dawa na kuendelea kumnyonyesha mtoto wake.